Aya, sasa Gachagua's DCP party launch to be held at Kasarani Indoor Arena on 3rd June. Party releases invoice of 3.7 million to show proof of payment.
Sema one term.
Kasongo one term.
So mtu yangu, Gachagua party itakuwa launched. Tunaweza ona tu hii moto yenye Riggy G ako nayo already.
Kawangware! Ndiramũigua! Kawangware! Ngeithiai ũguo, ngeithiai ũguo! Kawangware! Niĩ ndikũmũrekia, tũgũtwarana nginya mũico. Nĩguo niĩ ndikũmũrekia, imũtigagucia waya. Niĩ ndoiga atĩrĩrĩ, ndahĩta atĩrĩrĩ, niĩ.
Since I launched that party, the DCP, Democracy of the Citizens Party, akakuwa na show Oga Obinna interview, ikapata 1 million views in less than 24 hours. Unaona, government ikataka kumuarrest na ilikuwa tu introduction of the party, introducing the party to the citizens. So anataka kuilaunch officially tena Kasarani. So mi naona hii itakuwa ngori noma. Ule kijana anaitwa Kasongo hawezi kubali, unaona. So atakuwa anajaribu kumfight every moment. So sijui hiyo day itakuwa aje. Kumbuka Riggy G kuna statement fulani ali-issue yenye iko contrary to a lot of people. A lot of people wali criticize, naona walibonga kuihusu. Na mtu alikuwa kwanza kubonga ni Oscar Sudi, kichwa kubwa. So huyu Oscar Sudi akasema, Riggy G, you can speak anything, you can talk anything, but don't mention about 207. What happened in 207, hakuna mtu anaweza tamani i happen tena. Kumbuka kitu ili happen 207, it's because of some leaders. Unaona, hata huyo Kasongo mwenyewe yeye pia ako ndani. So hiyo issue yenye Riggy G alisema if Kasongo adhani anaweza iba, and it's true. If 2027 haitakuwa one term, basi kitu itafanyika itakuwa mbaya, na unajua tutakubali. Sisi kama maGen Z, we will not entertain such nonsense, because June 25th hatukutumwa na mtu. Tuliona hii finance bill haiwezi, tukaenda. So it's not a matter of who saying, who saying, who saying. Who will act? We will act. No. So DCP party launch June 3rd. Sijui kama Kasongo atakubali hii maneno. No. You according to your views. Juu kama ali launch halfway na Kasongo ready akataka kumuarrest. Ukaona wakaarrest anaitwa nani yule Trans Nzoia Governor George Natembeya. Juu tu ya hii mbwembwe kiasi. Sasa imagine sasa Kasarani, unaona, where a multitude of people itatokea kulaunch this party, where all the other leaders wenye wanapinga Kasongo watatokea. It will be a big thing.